Wafugaji kaunti ya Laikipia wamewahimiza maafisa wa usalama kuchunguza mauaji ya mfugaji aliyepigwa risasi wakati walipolumbana na polisi wa akiba eneo la Rumuruti. Wakazi hao, wengi wao kutoka jamii za wafugaji, walidai kuwa mfugaji huyo alipigwa risasi na polisi wa akiba ambao walikuwa wamezuilia ng'ombe wake kwenye shamba la kibinafsi linalodaiwa kumilikiwa na familia ya mwanasiasa mmoja. Wakazi hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wao Sami Lekopien wanadai kuwa afisa aliyekuwa akishika doria kwenye shamba hilo alimpiga risasi mfugaji huyo na kumuua papo hapo.
Hiyo shamba acha basi tuongee tu ndio turekebishe hii maneno, kisanga ingine isitoke. Hakuwa amenisikia akaenda tu. Sasa kuanzia hapo ndio maneno ikaanza. Mtu wakaua kijana yetu mmoja ambaye ni jirani yangu na walileta mali hadi hapa police station.
Leo asubuhi nashangazwa na kitendo ambayo imetendeka, ya kwamba sisi raia especially Wasamburu wenye wanaishi hapo karibu na area inaitwa Morogo wamekuwa wakiuawa kila siku na hakuna mtu anaongea kwa niaba yao. Kila siku wanauawa kama wanyama na wanauawa na bunduki ya serikali ambayo walipewa bunduki kushuka binadamu. Wamegeuka sasa ni kuua binadamu na bunduki ya serikali. Tena ya huzuni kubwa ni kwamba wanauawa ndani ya boma lao.
Kijana yetu ambaye amepoteza maisha kupitia kwa hii njia ni kama ile nakumbuka kabisa ni vijana nne. Na kwa sema kweli, siku ya leo hii mambo ambaye ilisemekana KPR inapeana Laikipia inapeana na njia ambaye hatujafurahisha sisi kama jamii ingine, kwa sababu siku ya leo askari bunduki ya serikali alitumika kabisa kunyanyasa watu.
Watoto 53.